Kuokolewa katika vita. Kwa hiyo kwa wakati ule, wakati wana wa Israeli wanakimbia maadui zao, wakaokolewa na mkono wa maadui zao. Walipogeuka wakaona Wamisri wamekufa katika ule mto ambao wao walivuka. Kwa hakika walimshukuru Mungu kwa sababu waliokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukisoma pia Zaburi ile ya 34 mstari ule wa 6, neno la Mungu linasema hivi. Zaburi ile ya 34 mstari ule wa 6, neno la Mungu linasema hivi: Masikini huyu aliita, Bwana akaisikia, akamsikia, akamwokoa na taabu zake zote. Masikini huyu aliita, Bwana akamsikia, akamwokoa na taabu zake zote. Ilikuwa unapomuita Mungu katika dhiki ulionayo, unapomuita Mungu katika shida ulionayo, unapomuita Mungu kwa mateso unayopitia, Mungu anaitika, ananyosha mkono, anakujibu. Na wao kwa wakati ule ndiyo iliyokuwa maana kubwa ya kuokolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wokovu katika Agano Jipya, wokovu katika Agano Jipya una maana ya kuokolewa na dhambi na matokeo yake. Wokovu katika Agano Jipya unabadilisha mtazamo, una maana ya kuokolewa katika dhambi, mauti na matokeo yake. Matokeo ya dhambi ni mauti ya milele. Haleluya. Matokeo ya dhambi ni mauti ya milele. Hakuna hata mmoja ambaye ni mtenda dhambi anayepata wokovu wa kurithi kiti cha enzi pamoja na Yesu Kristo aliyetufia msalabani, akatangulia kutuandalia mahali. Na ndio maana mtu akiondoka hapa duniani, matendo yake yanafuatana naye. Matendo yake yanafuatana naye. Maisha yake aliyoishi yanafuatana naye. Mambo aliyoyatenda hapa duniani yatafuatana naye. Kwa sasa hivi utaishi maisha unayotaka kwa kufikiria kwamba ninatesa, ninafurahia, ninatengeneza furaha mwenyewe moyoni mwangu ambayo haikupeleki popote. Maana mwisho wa siku, maana ya wokovu ambao Yesu Kristo alileta kwetu, akatufia msalabani, akakubali kuwa mtenda dhambi, akakubali kuvalishwa uovu, akakubali kutukana, akakubali kudhalilishwa, akakubali kuufia msalaba, akavaa mwili wa kibinadamu, akaondoa uungu wake, akawa mwanadamu kweli, akateseka, akadhalilishwa, akatemewa mate, akaumia. Ni bure kama hatutapata wokovu wa kweli wa Kristo, kwa sababu yeye alifanya hayo yote ili atutoe kwenye dhambi. Alifanya hayo yote ili tupate uzima wa milele. Alifanya hayo yote ili atuokoe na mauti ya milele. Kama tutapata mauti ya milele, halikuwepo, hakuna sababu ya Yesu kupita katika mateso. Tunachotakiwa kutambua ni kwamba kama Yesu alikubali kufa ili sisi tuweze kupona, basi tunatakiwa tuujali wokovu ambao Yesu ametuletea, ambao ni wokovu wa kutolewa katika dhambi, lakini na matokeo ya dhambi ambayo ni mauti ya milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Injili ya Mathayo ule mlango wa kwanza mstari ule wa 21. Injili ya Mathayo mlango wa kwanza mstari ule wa 21, neno la Mungu linasema hivi: naye atamzaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo Yesu Kristo alizaliwa, akaletwa kwetu, akaja akavaa mwili wa kibinadamu, akateseka kwa ajili ya kutuokoa sisi Na dhambi zetu. Anasema naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye atawaokoa watu wake na dhambi zao. Watu wake, maana yake sisi ni watu wa Yesu. Sasa alikuja ili atuokoe sisi na dhambi zetu. Sasa kama alikuja ili atuokoe sisi na dhambi zetu, sisi tunatakiwa tugeuke, tumfuate, tuache dhambi, tuache maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni kugeuka. Kuokoka ni kuacha dhambi. Kuokoka ni kuacha maasi. Kuokoka ni kuacha uovu. Kuokoka ni kumvaa Kristo na kutembea naye kila inapoitwa leo. Kitabu cha Luka Mtakatifu ule mlango wa 19 mstari ule wa 10. Luka Mtakatifu 19:10. Neno la Mungu linasema hivi. Luka Mtakatifu 19:10. Neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yesu Kristo kuzaliwa kwake, tunaposhangilia kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tunapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, inatukumbusha kuwa tunapaswa kufungua mioyo yetu ili Yesu Kristo aingie, atusafishe, atusamee makosa yetu, atusafishe, atuondolee maovu yetu, atusafishe, aingie, atengeneze ile njia ya msalaba aliyoifia, tuweze kutembea katika msalaba wa Kristo na kuweza kupata wokovu wa kweli katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo maana ya Christmas au kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo sio kusherehekea, kula pilau, kunywa soda, kutoka auti, kuvaa nguo mpya. No. Maana ya Christmas ni kugeuzwa nia zetu ndani, kuweza kujiandaa kumkaribisha Yesu ndani yetu, tuweze kupokea wokovu aliouleta, tusamehewe dhambi zetu, tusafishwe kwa upya, tutembee katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe. Kama hujajitengeneza nafsi yako, hujatengeneza maisha yako, hujajiandaa kupokea Kristo katika maisha yako, hata kushangilia kwetu ni bure. Haleluya. Kwa sababu kama utakuwa unatembea kwenye dhambi, unatembea kwenye maovu, wakati Biblia imekwisha kukwambia atazaliwa mwana wa Adamu, ataitwa jina lake Yesu, ili aje atusamee dhambi zetu, atuokoe na mauti. Tunakaa tunashangilia kukumbuka kuzaliwa kwa huyo mtoto ambaye anaitwa Yesu, ili aje atuondolee maovu yetu, lakini hatujiandai kumpa nafasi katika mioyo yetu ili aingie, atusafishe, atusamee, atuokoe. Basi hatujajua nini maana ya kumkaribisha Yesu au nini maana ya kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kila mmoja wetu anatakiwa ajitathmini katika maisha yake, aseme Yesu, wewe umekuja kwa ajili yangu. Na Biblia imeweka wazi kabisa, watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna atakayesema mimi kwa kifua mbele sina dhambi. No, watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndio maana Mungu akamleta mwanae wa pekee ili aje atuondolee dhambi zetu. Unachotakiwa ni kuchukua hatua ya kutengeneza.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.